SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Habari mtazamaji wa SAVP TV, karibu sana katika kipindi hiki kinachokujia kila asubuhi cha ujumbe wa neno la Mungu. Na leo tupo Machi 19 na kichwa cha somo kinachosema talanta ndogo zina thamani na zinaweza kuongezeka. Fungu letu linatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 11. Nalo linasema, maneno yao watu wenye hekima ni mfano wa michokoo na misumari iliyogongomewa sana, na ndivyo yalivyo maneno yao wakuu wa makusanyiko, ambayo yanatoka kwa mchungaji mmoja. Tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa wakati huu ambao umekubali tuwe na tafakari hili zuri kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akawe nasi akituongoza kutafakari na kuendelea kujifunza yaliyo mahusia yako. Nikualike tu pia uendelee kuwa nasi na kutuongoza, na watazamaji wanaotazama kipindi hiki ukaweze kuwabariki kwa jina lako Yesu. Amen. Basi tuendelee kutafakari somo hili, linatufundisha vitu kadha wa kadha juu ya kujenga ufalme wa Mungu. Mungu kamwe hajatoa nafasi au kazi sawa kwa wanadamu wote duniani. Watu tunapishana kadri Bwana alivyotujalia na alivyotubariki. Wako watu ambao wana nafasi kubwa katika ufanyaji wa kazi, lakini wako ambao wana nafasi za chini au ndogo katika ufanyaji wa kazi. Hii ni sawa na talanta ambazo Bwana amezitoa. Wako ambao wana talanta nyingi na talanta kubwa tu, na wengine wana talanta ndogo na au chache, ambazo kupitia talanta hizo kila mmoja anaweza kuyamudu maisha na kuhakikisha anaujenga ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajengwa na mimi na wewe, na tunaujenga kupitia talanta na uwezo ambao Bwana ametupatia. Tukikitafakari kisa kile kinachosema mtu mmoja alihitaji kufanya safari. Katika kufanya safari kwake aliwaita watumishi wake, akawapatia mali yake yote, akaiweka kwao ili wao wawe kama mawakili ili waitengenezee faida. Huyu mtu anarudi kutoka safarini, anakuta wawili kati yao wametengeneza faida nyingine kupitia talanta zao. Lakini yule mmoja hakuthamini talanta yake, aliificha na kuichimbia ardhini, wala hakupata faida yoyote. Ulikuwa ni mfano ambao unatufundisha sisi leo ni namna gani tunatumia talanta zetu. Mungu ametupatia kila kitu. Anahitaji tuendelee kuimarisha maisha yetu ya hapa duniani ili atupatie nafasi nzuri ya kurithi ufalme wa uzima. Mimi na wewe tuna jukumu la kujenga ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu unajengwa kwa uwezo, talanta na vile vyote ambavyo Bwana ametupatia. Hebu kamwe wenye talanta kubwa wasije kuwahafifisha wenye talanta ndogo, kwa sababu kikubwa kimoja kikiongezewa na kidogo kimoja vinafanya kitu kikubwa. Wale wenye talanta ndogo kamwe wasije kuhafifishwa, kwa sababu na wao pia wana nafasi katika kujenga ufalme wa Mungu. Pia wenye talanta kubwa wana nafasi kubwa hivyo vile vile katika kujenga ufalme wa Mungu. Unapokuwa na talanta kubwa, kamwe usije ukategemea mwenye talanta ndogo utalingana naye katika ufanyaji wa kazi. Bwana anatualika kuwa wewe ikiwa amekubariki sana, una jukumu kubwa sana la kufanya ufalme wa Mungu uweze kuwa endelevu. Vile vile wewe mwenye talanta ndogo usije ukajishusha wala kujihafifisha mwenyewe. Unalo jukumu la kufanya sehemu yako katika talanta ndogo ulio nayo ili kuhakikisha ufalme wa Mungu unaendelea. Ukitafakari katika ulimwengu wa leo, wako watu wengi wameamua kujihafifisha wao wenyewe kwa kudhani kuwa hawawezi, lakini katika kudhani kwao wanajidanganya, na kujidanganya kwao ni kukubwa kwa sababu hawajaamua kutumia talanta walizo nazo. Si kwamba hawawezi, wanaweza. Hivyo wanaanza kutafuta msaada kwa watu wengine, wakati msaada wao wa kwanza ni wao wenyewe. Hebu tutafakari hiki kisa cha hawa watu waliopewa mali na huyu tajiri. Huyu mmoja akachimbia, hivyo alikuwa anafaa adhabu.
Ndiyo maana yule mchungaji au kiongozi wake alimwambia, haustahili, kwa sababu wewe nilikupatia mali yangu lakini hukuipatia faida, ufungiwe nje, utupwe katika giza. Na Bwana anasema ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno, kwa sababu kutakuwa na giza nene na ndiko kutakuwa na mateso siku ile ya kiyama. Mwisho wa dunia u karibu. Mimi na wewe tuna jukumu la kuhakikisha ufalme wa Mungu unahubiriwa ulimwenguni kote. Tunahubiri kwa njia zile ambazo Bwana anahitaji tutumie. Ikiwa una mali, ikiwa una muda, ikiwa una pesa na chochote kile ambacho ni halali kwa ajili ya kazi ya Bwana, unaitwa na ni jukumu lako kukitumia kwa ajili ya kuziokoa roho zilizopotea. Wako watu wengi huko duniani wanahitaji waokolewe kupitia nguvu yako, kupitia kile ambacho Bwana amekupatia. Hivyo wakati ndio sasa, hatuna budi kuchelewa. Tunavyochelewa tunawafanya watu wengi wanakufa katika dhambi. Tutumie talanta zetu za thamani ambazo Bwana ametupatia ili tuweze kuwaokoa hawa watu kutoka katika dhambi, wautambue ufalme wa Mungu na kumjua yeye aliyeuandaa, ili waandaliwe vyema kwa ajili ya kurithi ufalme wa uzima. Nikualike pia katika somo linaloendelea la kipindi kijacho, usikose masomo haya mazuri yanakukumbusha juu ya wajibu wako katika kumtumikia Bwana. Bwana akubariki sana. Tuombe kuhitimisha kipindi. Baba yetu mwema, wewe Mungu uliyetupatia talanta za thamani, unajua na unahitaji tuzitumie sawasawa na ulivyotupatia. Tunakuomba ukaendelee kutufundisha namna ya kuzitumia ili kusudi la kazi yako ulimwenguni likatimie, uje utuchukue haraka tuelekee nyumbani. Bariki watazamaji wanaotazama kipindi hiki kutoka katika TV yetu ya SAVP, ukaweze kuwa nao huko waliko, kuwabariki na wakabarikiwe ili wakaandaliwe kwa ajili ya wokovu, kwa jina lako Yesu. Amen.
SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.